Disemba mwaka 2024 ni mwendelezo wa ukaguzi wa vyombo vya usafiri majini. Na hii leo TBC Digital kwa mara nyingine tena tumefika hapa kuungana na timu ya wataalam kutoka shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC. Mwisho wa mwaka una mambo mengi. Abiria wanahitaji kusafiri kwenda maeneo mbalimbali ya nchi kupitia nchi kavu, lakini pia kupitia majini. Na shirika la uwakala wa meli Tanzania TASAC wamepewa jukumu la kusimamia vyombo vya usafiri majini, kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri majini vinakuwa salama, lakini pia abiria wanaotumia vyombo hivi wanakuwa salama. Langu jina ni Emmanuel Samuel. Karibu ongozana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho tunapokwenda kuzungumza na afisa kutoka shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC aweze kutueleza hali ikoje kwa siku hii ya leo na nini ambacho kinafanyika katika siku hii ya leo.
Majina yangu naitwa Rashid Katonga, ni afisa mkaguzi wa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC. Tuko hapa katika bandari ya Dar es Salaam, tuko hapa baggage katika boti ziendazo kasi kutoka Dar es Salaam kuelekea Zanzibar. Lakini vile vile shirika lina majukumu ya kusimamia hata mpaka maziwa makuu. Tuna ziwa Victoria, tuna ziwa Tanganyika, tuna ziwa Nyasa, kote kwa huduma za usafiri na usafirishaji zinafanyika. Lakini tumeona kwamba maendeleo ni mazuri kwa sababu tangu jana asubuhi tuko hapa, tulikuwa wote mpaka jioni boti ya mwisho. Kusema kweli hawa wenzetu wamejipanga kuanzia sehemu ya ukatishaji tiketi, sehemu ya ukaguzi wa tiketi mpaka sehemu za mabaharia humu ndani. Tumeridhika kabisa kwamba wamejipanga, kila mmoja anakaguliwa na idadi ile ya watu inafuatwa. Na manahodha ametuthibitisha kwamba hawako tayari kuchukua abiria zaidi ya uwezo. Na haliwezekani kwa sababu huko control inaanzia tangu ukatishaji wa tiketi. Na tumeangalia kote kule idadi ya abiria na tiketi zilizokatwa na idadi ya chombo kimeruhusiwa kubeba abiria wangapi. Kwa hiyo jana mpaka jioni hali ilikuwa nzuri kabisa, na leo asubuhi tumeona si wote hali ilivyo huko tangu kule. Kwa hiyo tunaendelea kutoa rai kwamba wasafirishaji tuendelee na tabia hii ya kufuata taratibu na kanuni za usalama na usafirishaji wa vyombo vya maji.
Kama unavyoona nyuma yangu ni moja ya boti ya Zan Fast Ferries ikitia nanga katika bandari hii ya Dar es Salaam. Na shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC ambao wenye jukumu la kukagua vyombo vya usafiri majini tangu jana wameanza zoezi la ukaguzi wa vyombo vya usafiri majini ili wananchi wanaotumia vyombo hivi waendelee kuwa salama. Karibu ongozana nami ninapokwenda kuzungumza na baadhi ya abiria ambao wanashuka na boti hii kutoka Zanzibar.
Mimi naitwa Mohamed Ali Kawaida, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini nikirudi katika swali lako la msingi kuhusu safari yetu na ukaguzi uliokuwa ukiendelea unaofanywa na shirika hili la mambo ya usalama wa vyombo hivi vya baharini, niwapongeze. Na safari yangu ilikuwa ni nzuri na njema. Kiasi cha abiria ambacho kinachohitajika kupakiwa au kupanda ndani ya boti ndicho kilichokuwa kimefanyika. Lakini hata mwendo, kwa sababu zamani ilikuwa kuna pia na hili swala la mwendo, mwendo nao ulikuwa wa kuridhisha. Bila shaka ninachokiamini kwamba waliokuwemo kwenye boti ikiwemo na mimi, basi tumefarijika na tumefurahia safari yetu kufika hapa Dar es Salaam.
Kipindi hiki ni kipindi cha tunaelekea msimu wa sikukuu. Nini wito wako kwa mamlaka zinazohusika kuhakikisha vyombo hivi vinaendelea kufanyiwa ukaguzi, lakini pia kuhakikisha wananchi wanaoingia kwenye boti hizi wanakuwa kwa kiwango ambacho kinahitajika?
Ni kweli, na tukizingatia tuko mwisho wa mwaka na matokeo mengi, tukirudi katika historia ya nchi yetu yametokea katika kipindi kama hiki cha mwisho wa mwaka. Ni muhimu sana kuacha watu waendelee kufurahia mwisho wa mwaka katika sikukuu hizi za Christmas na mwaka mpya. Lakini pia ni vizuri kujali afya na usalama wa abiria wetu ama wananchi wetu wa Tanzania. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kuendelea na jitihada na juhudi hizi ambazo wanaendelea kuzifanya, lakini pia wito wangu kwa sisi raia au wananchi ambao wa Tanzania ni kuridhika na kuwa tayari kutoa ushirikiano kwa mamlaka husika, kwa sababu hawafanyi kwa sababu ya kutaka kutukatisha mambo yetu, bali wanafanya kwa sababu ya uhai na maisha yetu sisi kama Watanzania.
Kwa jina anaitwa Chalila Kibuda. Ukaguzi ni sehemu muhimu ya kuendelea kuwepo kadri siku zote na vyombo hivi kuendelea kufuata sheria na taratibu ili kuendelea kulinda Watanzania na watu wengine ambao sio Watanzania ambao wanatumia usafiri wa majini kwenda Zanzibar, kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam kwenda Zanzibar.
Na huyu ni mmoja wa manahodha wa chombo hiki, atajitambulisha kwa majina aweze kutuambia kwa ujumla safari ilikuwaje kutoka Zanzibar. Habari za leo mheshimiwa?
Salama kabisa.
Jina lako?
Kwa majina yangu naitwa Jilala Matias Simeoni, ni chief officer Kwa maana msaidizi wa kapteni. Hali ya hewa ilikuwa nzuri, tumetoka Zanzibar, tuko vizuri, hamna mawimbi yoyote, tumefika salama. Na upande wa usalama kwa abiria wetu, chombo chetu kiko salama kabisa. Tunawahakikishia abiria wetu kwa kipindi hiki cha sikukuu, sisi tuko salama na tutawasafirisha salama kabisa, wasiwe na hofu.
Naitwa Athmani Miraji Sanabera, ni mhandisi mkuu wa chombo hiki cha Zanzibar 2. Ukaguzi unaofanywa na TASAC unafanya vizuri, manake wao ni wadau wetu wakubwa na sisi ni wadau wao. Kwa hiyo ukaguzi unafanyika vizuri, maana huwa kuna mfumo ambao unafanyika hasa upande wa vyombo vya kutembea baharini. Kuna mfumo unaofanyika wa ukaguzi unaitwa surveying. Kwa hiyo vyombo huwa vinakaguliwa kila baada ya muda.
Kwa hiyo kumekuwa na ongezeko kweli la abiria, lakini tumechukua hatua madhubuti kuhakikisha kwamba hatuzidishi abiria. Tuna kuanzia upande wa ticketing, boarding mpaka sisi wasimamizi wa kwenye chombo tunahakikisha tunakuwa katika usalama na kila operation inafanyika sawa sawa. Tunaangalia hali ya hewa ya chombo, hali ya hewa ya bahari na kuwashauri wahusika wote nini kifanyike kwa wakati huu ili tuweze kusafirisha abiria wetu kwa usalama. Na pia wengi utaona wanasema wanapokwenda kukaa nyuma au wanakuwa wako kwa nje, inaonekana kama chombo kimejaa, lakini kiukweli sio chombo kimejaa, ila kuna watu abiria ambao wanapenda fresh air, wanasema wakikaa ndani wanasema wanasikia hali mbaya ya kutapika. Kwa hiyo huwa tunafungua, tunawaruhusu wakae nje wapate ile fresh air, lakini wakati huo hatuwachi peke yao, tunaweka na mabaharia kuwa pamoja nao ili kuwasimamia, kwa sababu matukio yanaweza yakatokea mbalimbali, mwingine akajisikia vibaya, kwa hiyo anachukuliwa anarudishwa ndani kwa usalama wake.